Msikilizaji, karibu sana katika kipindi cha Songa Kidijitali. Mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba.
Kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Programu hii ya mpango wa ushirikiano kidigitali imelenga kuwajengea uelewa wananchi na kukuza ufuatiliaji wa taarifa za vyombo vya habari, kupata uelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kugundua fursa na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidigitali. Kwa pamoja tumelenga kukuza hamasa kwa wananchi katika kuleta mabadiliko chanya kupitia uelewa wa taarifa mbalimbali za vyombo vya habari na haswa katika maeneo ya vijijini katika zama hizi za kidigitali.
Msikilizaji, sehemu ya tatu ya kipindi hiki tutaangazia tabia ya kidigitali ya kimaadili na inayohusika. Sasa tukaangazie mambo ya kufanya na kuepuka katika mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni chombo chenye nguvu cha mawasiliano, biashara, elimu na burudani. Hata hivyo, inapaswa kutumika kwa uwajibikaji ili kuhakikisha mazingira ya mtandaoni salama na chanya. Sasa hapa kuna mwongozo wa nini cha kufanya na nini kuepuka pale unapokuwa mtandaoni.
Mambo ya kufanya katika mitandao ya kijamii ni pamoja na kushiriki habari chanya na za kiukweli. Mitandao ya kijamii inaweza kuathiri mitazamo na hisia, kwa hiyo daima shiriki maudhui ambayo ni ya manufaa, yanayoinua na yenye ukweli. Mifano ya maudhui chanya ni pamoja na hadithi za kuhamasisha kwa maana ya posti za kielimu, hadithi za mafanikio za watu binafsi au biashara, lakini vidokezo vya afya na usalama kwa maana ya sasisho kuhusu matukio ya jamii. Lakini pia kabla ya kushiriki, jiulize baadhi ya maswali, ikiwa ni pamoja na je, hii ni kweli? Angalia ukweli wa habari yenyewe. Lakini pia jiulize, je, hii ni ya manufaa? Na lingine jiulize kama hii ni sahihi. Kitu cha pili, shiriki kwa heshima katika majadiliano. Mitandao ya kijamii imejaa mijadala na maoni tofauti tofauti, kwa hiyo kaa kwa heshima hata unapokubaliana na mtu mwingine. Vidokezo vya kushiriki kwa heshima ni pamoja na hivi hapa. Tumia lugha ya adabu kwa maana ya epuka matusi au kumshambulia mtu mwingine. Lakini pia tambua mitazamo tofauti. Ikiwa majadiliano yanakuwa makali, jitenge mbali nayo badala ya kupambana na mtu mwingine. Kwa mfano, badala ya kusema uko makosa na huna ufahamu, wewe sema naona mtazamo wako lakini nina mtazamo tofauti. Hii hapa kwa nini? Kitu cha tatu, thibitisha maudhui kabla ya kushiriki. Habari nyingi za uongo kwa maana ya fake news husambaa haraka na inaweza kusababisha hofu, upotoshaji wa taarifa na madhara. Kabla ya kushiriki, angalia chanzo. Je, kinatoka kwenye tovuti au akaunti inayothibitishwa? Lakini pia thibitisha na vyanzo vingine. Tizama, je, vyombo vya habari vinavyoaminika vinaripoti habari hiyo? Lakini angalia upendeleo. Je, habari hiyo ina lengo la kudhibiti au kuchochea hisia? Kwa mfano wa madhara ya habari za uongo ni pamoja na uvumi kuhusu kuanguka kwa benki, huku kunaweza kusababisha hofu isiyo na msingi na kupoteza fedha. Lakini vidokezo vya afya vya uongo vinaweza kusababisha maamuzi hatari ya matibabu.
Msikilizaji, tukaangazie mambo ya kuepuka katika mitandao ya kijamii. Cha kwanza, epuka kusambaza ruma au habari zisizothibitishwa. Upotoshaji wa taarifa unaweza kuharibu sifa, kusababisha hofu na kuleta migogoro. Au fununu za kawaida, kwa mfano vifo vya mastaa ambavyo havijatokea, ofa za kazi za uongo na ulaghai, propaganda za kisiasa, picha au video zilizopotoka. Sasa tunawezaje kuzuia au kusambaza ruma? Cha kwanza, usishiriki kitu kwa sababu kimekuwa maarufu tu, lakini pia ikiwa hauko salama, uliza wataalamu au subiri uthibitisho kabla ya kuposti. Namba 2, epuka kushiriki katika kudhalilisha au kudharau watu mtandaoni. Kudhalilisha mtandaoni ni pamoja na matusi, vitisho, kutoa majina mabaya na kusambaza uongo kuhusu mtu mwingine. Madhara ya kudhalilisha mtandaoni yanaweza kuwa kusababisha unyogovu, wasiwasi na kupoteza heshima kwa wengine. Lakini pia inavunja uhusiano na sifa na inaweza kusababisha madhara ya kisheria. Kudhalilisha mtandaoni ni kosa katika nchi nyingi sana. Sasa tunawezaje kuzuia kudhalilisha mtandaoni? Cha kwanza kabisa, fikiria kabla ya kuandika. Ikiwa itakuwa na maumivu, usiandike. Cha pili, ripoti machapisho mabaya badala ya kushiriki. Na mwisho kabisa, tunga maneno ya kumsaidia muhanga kwa kutoa msaada.
Namba 3, epuka kuchapisha taarifa za kibinafsi za kijamii. Sasa hapa unachotakiwa kuepuka ni pamoja na kushiriki nambari yako ya simu, anwani ya nyumba au mahali pa kazi, nambari yako ya kitambulisho au maelezo ya kibenki, maelezo binafsi ya familia, watoto au marafiki bila idhini yao. Sasa kwa nini unatakiwa kufanya hivi? Wahalifu wanaweza kutumia taarifa za kibinafsi kwa wizi wa utambulisho, ulaghai na udukuzi. Lakini pia kupakia habari nyingi za kibinafsi kunawawezesha wahalifu au wadanganyifu kuweza kukufuatilia. Waajiri na shule wanachunguza profili za mitandao ya kijamii kabla ya kuajiri au kukubali mwanafunzi. Sasa ni mazoezi gani salama ya mitandao ya kijamii? Tumia mipangilio ya faragha kudhibiti nani atakayekiona kinachoonekana. Lakini pia kuwa mwangalifu na kushiriki sehemu za mahali. Epuka kuweka alama ya mahali halisi kwa wakati halisi. Na mwisho, kabla ya kupakia, jiulize, je, ningependa mwajiri wangu au wazazi wangu waone hili?
Koleta, miongoni mwa makundi ya watumiaji wazuri sana wa internet pamoja na mitandao ya kijamii ni kundi la wanafunzi, hasa wanachuo.
Kabisa.
Sasa leo kwenye mada hii ya tatu ya tabia ya kidigitali ya kimaadili na inayohusika, tutakuwa na wanachuo kutoka vyuo tofauti tofauti hapa mkoani Kigoma, na ndio ambao tutakuwa tunazungumza nao kwenye mada nzima hii ya leo. Tutajadiliana nao, lakini na wewe pia unayetusikiliza unao nafasi ya kushiriki nasi kupitia
0677000009 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania kupitia Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X zamani kama Twitter.
Sasa leo tuko na Abubakar, tuko na Teresia, tuko na Shaban, Maulidi mzee wa vuguvugu. Hawa ni baadhi ya wale ambao utawasikia siku hii ya leo pamoja na wengine wengi ambao utapata nafasi ya kuwasikia ndani ya mada hii ya tatu ya tabia ya kidigitali ya kimaadili na inayohusika. Umewahi kuamini au kushiriki taarifa ambazo ni za uongo na ilikuwaje baada ya wewe kufanya hivyo?
Kwa jina naitwa Abubakar Nasor. Kwa upande wangu nilishawahi kushiriki katika habari za uongo ambapo ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 3 ambao moja kwa moja kuna taarifa ilitokaga ya uongo ya kwamba maaskari au tuseme mapolisi walitoa tamko la kwamba kuna nafasi za kazi, na moja kwa moja ile taarifa ilikuwa sio ya kweli. Mimi nilivyoiona, kuna watu wengi ambao ni washikaji zangu, marafiki yani, washaniamini kwamba nipo katika sekta ya habari, kwamba nitakachokitoa mimi ni cha kweli. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikachukua ile habari nikaisambaza kwa watu wa karibu. Watu wakahangaika kutuma maombi, sijui CV zao, vyeti, vitu kibao wakatuma. Lakini moja kwa moja nikaja nikagundua kwamba sio ya kweli.
Sio kweli, eh?
Sasa cha kufanya nikaa nashindwa naendaje kuongea ili kuwaaminisha.
Kuaminisha kwamba hii habari haikuwa ya kweli.
Nikashindwa. Kiukweli nilishindwa kuwaambia kwa sababu cha kwanza nikafikiria nikiwaambia nitajishushia brand yangu niliyojitengenezea.
Kwa kama tu waache hivyo.
Nikaamua tu niwaache, lakini moja kwa moja nikajua kwamba hichi kitu nilichokifanya si cha kweli na ni kosa.
Abubakar hapa anasema yeye baada ya kushiriki ile taarifa na akaja kubaini kwamba haikuwa sahihi, aliamua kuwaacha tu kwamba atakayefahamu na afahamu, wajinga ndio wali wao tunasema. Sasa Koleta, tunakubaliana kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet inahitaji ushirikishwaji wa wataalamu na makundi tofauti tofauti kwenye jamii.
Sahihi kabisa.
Kwenye mada hii ya leo tuko naye Benadeta Clement Matayo ambaye ni afisa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya Ziwa, akituelezea kuhusu uwajibikaji mtandaoni. Lakini pamoja naye tutaungana na Eva Msaki, mtaalamu wa saikolojia, naye pia atatuelezea madhara ya kudhalilishwa mtandaoni. Pamoja naye pia tutaungana naye Festus Nuvye, afisa wa sheria, atatuelezea kuhusu sheria za uhalifu mtandaoni.
Naitwa Benedetta Clement Mathayo kutoka TCRA kanda ya Ziwa. Naomba niende moja kwa moja kwenye mada yetu, na tumezungumzia nini wajibu wa mtumiaji anapokuwa mtandaoni. Wajibu wa mtumiaji wa mtandaoni, mtumiaji yeyote ama mwananchi, cha kwanza kabisa anapokuwa mtandaoni, cha kwanza wajibu wake ni kuwa makini. Lazima awe makini anapokuwa mtandaoni, kwa sababu tunajua katika Mitandao ya kijamii kuna mambo mengi, kuna kutapeliwa, lakini pia kuna kujidhalilisha utu wako. Kwa hivyo ukikutana na kitu chochote, usiwe makini kuchukua maamuzi wala kurespondi kwenye kitu chochote ambacho huna uhakika nacho. Lakini kitu kingine ambacho mwananchi anatakiwa kufanya kama wajibu wake, usifungue linki ambazo unaona kwamba huzifahamu zinazokuja kwenye simu zetu. Kumekuwa na utapeli ama ulaghai ambao unaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Watu wanatumia linki ambazo zinaingia kwenye mawasiliano yetu, na sisi tunavyobofya zile linki moja kwa moja zinatupeleka kwenda kuhaki akaunti zetu. Kwa hiyo hivyo lazima mwananchi aweze kuwa makini. Ukiona linki hujaielewa, ifute kwenye inbox yako ili usiweze kupata athari ambazo zinatokana na mitandao ya kijamii. Wajibu mwingine mtandaoni wa mtumiaji ni kuunga mkono udhibiti. Hii ina maana gani? Kutoa taarifa ya uhalifu ambao unaendelea mtandaoni. Kwa mfano, labda umekutana na mtu yeyote ambaye anafanya utapeli, lazima utoe taarifa. Huo ni wajibu pia wa mtumiaji anapokuwa mtandaoni. Mfano, mtu akikutumia, kuna ambao wanatuma meseji za utapeli kwenye simu zetu. Wajibu wako ni nini? Lazima uchukue ile namba iliyokufanyia utapeli, uitolee taarifa, kwa sababu tukishatoa taarifa inaturahisishia sisi kuweza kuwafikia ama jeshi la polisi kuweza kuwafikia watu ambao ni wahalifu ambao wanafanya utapeli. Maana tunasema kwamba utapeli mtandaoni ni kama utapeli mwingine ambao unafanyika katika maisha mengine ya kawaida. Kwa hivyo mtu unapotoa taarifa unairahisishia serikali ama jeshi la polisi kuweza kufanya wajibu wake.
Naitwa Eva Melchior Msaki, ni mwanasaikolojia. Madhara ya kudhalilishwa mtandaoni yanaweza kapelekea mtu akajidhuru yeye mwenyewe binafsi, kama kwa mfano kujiua, kama kwa mfano kujidhuru kwa namna yoyote, labda kujikata au kufanya kitu ambacho kinaweza kuumiza mwili wake. Na madhara mengine ya pili ni yeye binafsi inamfanya kihisia, anakuwa anajisikia hafai tena duniani au hafai kwenye ile jamii au anajiona thamani yake imeshuka. Cha tatu, anaanza kuwa na wasiwasi kwa sababu kile anachokifanya anawaza lile kosa au kile kitu ambacho kimemfanya yeye aweze kudhalilishwa kwenye mtandao. Kwa hiyo anakuwa na wasiwasi kwenye kile kitu, anakuwa anapoteza kujiamini, anakuwa hajithamini tena, anaona kabisa hawezi kitu kwenye maisha yake. Na kitu kingine kinamfanya huyu mtu madhara yake aweze kupata shida kwenye kujifunza. Anapata ugumu kujifunza kwa sababu anajiona kabisa, kwa sababu ya ile bullying au ile kudhalilishwa mtandaoni, basi anaona kabisa hata nikijifunza mimi sintaelewa au sina akili au mimi tena sifai, kutokana na ile effect aliyoipata kutokana na kudhalilishwa.
Kwa majina naitwa Festus Amos Nuve, ni mwanasheria. Kwa kifupi, Tanzania sio kisiwa, kwa maana Tanzania kama ilivyo mataifa mengine duniani bila ruhusa yao. Sheria hiyo ya cyber crime tumia lugha zisizofaa, kwa maana lugha za matusi, kejeli au taarifa za uongo mitandaoni, na pia kufanya ulaghai au kufanya udanganyifu wa pesa au udanganyifu wote ambao unaweza kupelekea madhara ya kifedha au hata kwa kiuchumi niseme, kupitia mtandao. Kwa sheria hiyo ya Cyber Crime Act ya mwaka 2015 inajikita kwenye kulinda mambo mengi au niliyoyataja, nimetaja tu kwa kifupi. Sasa adhabu gani zinaweza zikatolewa kutokana na sheria hiyo? Adhabu zipo za kijinai na kimsingi ni mojawapo ni faini au kifungo. Kwa maana ya faini zinaweza kuwa ni faini kubwa kulingana na kosa, yaani faini zinatolewa kulingana na kosa, na kifungo pia kinatokana na kosa. Kuna vifungo vya muda mrefu na vifungo vya muda mfupi kulingana na aina ya makosa ambayo yamefanywa kupitia mtandao. Kwa hivyo sasa hii inatufundisha kuwa hata kwenye mtandao tunapaswa kuishi na kuheshimu sheria zilizopo na kufuata taratibu na kuto kukiuka. Yaani tusione mtandao kama dunia ambayo haijalindwa au dunia ambayo sio salama. Ni dunia salama kwa sababu usalama wake umeletwa na sheria ambazo zilitungwa na bunge letu na zikapitishwa na zinasimamiwa na kutafsiriwa na mahakama pamoja na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba hazivunjwi, na ikitokea zinavunjwa basi hatua za kisheria zinafuatwa.
Sasa baada ya kuwasikiliza wataalamu wakituelezea namna tofauti tofauti za kukaa salama mtandaoni, hebu sasa tutazame ni nini cha kufanya au ni nini tunaweza kukifanya ili kuepuka kudhalilishwa mtandaoni na hadharani kwa chuki. Kudhalilishwa mtandaoni na hadharani kwa chuki ni matatizo yanayoongezeka kwenye mitandao ya kijamii na yanaathiri watu binafsi na jamii kwa ujumla. Na haya yanaweza kusababisha madhara ya kihisia, uharibifu wa sifa na hata madhara ya kisheria. Ni muhimu kuwaelimisha watu jinsi ya kutambua, kuzuia na kujibu kudhalilishwa mtandaoni, huku tukikuza utamaduni wa mtandao wa heshima na usalama. Sasa Koleta, kudhalilishwa mtandaoni ni kitu gani hasa?
Kudhalilishwa mtandaoni ni matusi, vitisho, dhihaka au tabia mbaya inayolenga mtu mtandaoni. Sasa hii inaweza kutokea vipi? Inaweza kutokea kupitia posti na maoni kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe wa kibinafsi na barua pepe, au akaunti za bandia zinazotumika kushambulia mtu, lakini pia kusambaza taarifa za uongo au uvumi, na mwisho kushiriki picha au video za kibinafsi bila idhini. Sasa madhara ya kudhalilishwa mtandaoni ni yapi? Waathirika wanaweza kuteseka kwa wasiwasi, unyogovu na kupoteza heshima. Na pili, baadhi wanaweza kujihisi wasio salama, hasa ikiwa taarifa zao za kibinafsi zimejulikana. Katika hali mbaya, kudhalilishwa mtandaoni kunaweza kusababisha majeraha au kujidhuru. Lakini pia wanaweza kukutana madhara ya kisheria, maana nchi nyingi zina sheria zinazohusu unyanyasaji mtandaoni. Mifano ya kudhalilishwa mtandaoni ni kama ifuatavyo: kutoa majina mabaya na matusi. Sasa hapa kuweka maoni mabaya kuhusu mwonekano, mtindo wa maisha au mitazamo ya mtu mwingine. Namba 2, kusambaza uvumi wa uongo. Kuunda hadithi za uongo ili kuharibu sifa ya mtu. Kuna kitu kinaitwa doxing, yaani kushiriki taarifa za kibinafsi za mtu kama vile namba ya simu, anwani ya nyumba bila idhini ya yule mtu. Lakini kitu kingine ni kutengwa, kumkataa mtu kutoka kwa makundi au majadiliano ya mtandaoni. Kitu kingine ni vitisho na kuogofya. Sasa hapa ni kutuma ujumbe ambao unaathiri au una hofu.
Na sasa hebu tutazame jinsi ya kujibu kudhalilishwa mtandaoni. Ni nini unapaswa kukifanya ikiwa unashambuliwa mtandaoni? Mosi, usijibu. Kujibu kwa hasira kunaweza kuongeza hali hiyo ya wewe kudhalilishwa mtandaoni. Lakini pili, piga picha. Hifadhi uthibitisho wa kudhalilishwa endapo hatua za kisheria zitahitajika. Lakini tatu, zuia na ripoti. Mitandao mingi ya kijamii inawawezesha watumiaji kuripoti tabia mbaya ikiwa zimetokea. Lakini nne, tafuta msaada, kwa maana ya kwamba zungumza na rafiki wa kuaminika, familia au mshauri ili akusaidie. Na tano, ripoti kwa mamlaka. Ikiwa kuna vitisho au unyanyasaji mkubwa, ripoti kwa sheria. Na sasa hebu tutazame jinsi ya kusaidia waathirika wa kudhalilishwa mtandaoni. Unakumbushwa kuwa msaidizi na si msimuliaji. Yaani, sema neno dhidi ya kudhalilisha mtandaoni unaposhuhudia udhalilishaji huo. Lakini toa msaada, mwambie mhanga kuwa si peke yake aliyedhalilishwa, kwa maana ya kwamba yeye si wa kwanza na anaweza sio wa mwisho. Lakini pia himiza kuripoti, wasaidie kuripoti suala hilo kwa majukwaa au mamlaka husika. Na sasa hebu tutazame unawezaje kuripoti kudhalilishwa mtandaoni, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao mingi ya kijamii ina kipengele cha ripoti. Facebook na Instagram, ripoti machapisho mabaya au zuia watumiaji. Hiki ndio kipengele ambacho nakikuta kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Lakini kwenye upande wa Twitter, kwa sasa ikijulikana kama X, ripoti tweet au ujumbe wa moja kwa moja unaovunja sheria. Na kwenye upande wa WhatsApp, zuia na ripoti mawasiliano yanayojumuisha chuki au vitisho.
Msikilizaji, hebu tutazame namna ya kukuza positivity na heshima kule mtandaoni. Na tuangazie namna ya kuhamasisha mawasiliano ya heshima kule mtandaoni. Fikiria kabla ya kuposti. Je, ungeweza kusema haya uso kwa uso? Lakini je, ni sawa kuwa na mitazamo tofauti, lakini heshima ni muhimu. Epuka lugha ya hasira. Maneno yanaweza kuumiza kama vile madhara ya kimwili.
Tuangazie namna ya kuunda jamii chanya kule mtandaoni. Shiriki maudhui ya kuhamasisha na yenye msaada, lakini pia pongeza na saidia wengine kule mtandaoni. Shiriki majadiliano ya kujenga badala ya kubishana. Beckham, ulishakutana na hadithi za chuki kule mtandaoni?
Hadithi za chuki? Hadithi za chuki ni kitu gani?
Sasa sikiliza. Hadithi za chuki ni maneno au vitendo vinavyolenga mtu kwa sababu ya kabila, asili ya kitaifa au taifa, lakini pia vinalenga dini au imani, jinsia au mwelekeo wa kijinsia, na mwisho inalenga ulemavu au hali ya afya.
Oho, hapo sasa nimekuelewa. Na sasa hebu tutazame kwa nini hadithi za chuki ni hatari zaidi. Inaweza kusababisha vurugu, ubaguzi na mgawanyiko katika jamii. Lakini pili, inasambaza hasi na hofu miongoni mwa watu. Na tatu, inaweza kusababisha hatua za kisheria na marufuku katika mitandao ya kijamii. Hizi hadithi za chuki zinaepukika mtandaoni kwa namna hii hapa. Mosi, kuwa makini na jinsi maneno yako yanavyowaathiri wengine. Lakini pili, epuka kushiriki memes kwa maana ya vichekesho au stereotypes zinazokera. Na tatu, sema neno dhidi ya hadithi za chuki pale unaposhuhudia. Na sasa baada ya kufahamu jinsi ya kuepuka hadithi za chuki mtandaoni, bado tuko na wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti hapa mkoani Kigoma ambao leo tunaendelea na mazungumzo nao kuhusiana na mada yetu hii ya tabia ya kidigitali ya kimaadili na inayohusika. Tushirikishane hapa, tujadiliane. Umewahi kushuhudia udhalilishaji mtandaoni na ni nini ulikifanya baada ya kushuhudia udhalilishaji ule? Kama ni wa mtu wako wa karibu, ulimfuata, ukamweleza, ulimwambia, au ni nini hasa ulikifanya baada ya kushuhudia huo udhalilishaji? Na je, umewahi kushuhudia?
Kwa majina naitwa Rahma Saidi. Mimi uzalishaji ambao nimeweza kushuhudia na imani hata wewe hapo umeushuhudia uzalishaji ambao umetokea hapa juzi juzi, mdada ambaye amemchukua mume, tuseme kama sio mume, alikuwa sio mume, alikuwa ni kama mwanaume wa rafiki yake, amemchukua afu yule rafiki yake amemdhalilisha kwa kumfanyia vitendo ambavyo si sahihi kwake. Ko hiyo ni moja kati ya uzalishaji ambao nimeushuhudia mimi, na kama kusaidia niliweza kuweka kama nini comment kwenye ile post ya niliweza kucomment kuambia kwamba hichi kitendo si sahihi, watu wanatakiwa wachukuliwe hatua, vitu kama hivyo.
Comment.
Mimi kwa upande wangu, moja ya kitu ambacho nishawahi kushuhudia cha udhalilishaji ni kwamba moja kati ya rafiki yangu, kulikuwa kuna trend ilitokea ya shule moja ambayo ina advance na secondary, kwamba kuna video zilisambaa mtandaoni, na moja kati yao alikuwepo ni mtu ambaye tulikuwa tumetoka wote O level shule moja. Kwa baada ya zile video kuziona na nini, mtu ambaye tulikuwa tushazoea kwenye group la shule tulikuwa tumetengeneza, tuna chat vizuri, ana share, tuna comment nini nini, yani tuna engage vizuri na yeye. Lakini baada ya kile kitu kutokea, mtu alipotea ghafla mtandaoni, kumpata ikawa shida na nini, tukawa tumesikia hata kwa ametoroka nini. Kwa hiyo kitu ambacho tulikifanya sisi kama group, tuliamua kwamba tutengeneze njia ambayo ya kumpata yuko wapi na tuweze kufanya njia nzuri ya kumcomfort, kwa sababu ni swala ambalo alilifanya hatukujua intention yake, japokuwa ni baya, lakini alilifanya likatrend, ndio hivyo tukamcomfort.
Okay.
Tulichokifanya ni kumcomfort, akarudi kwenye hali yake ya kawaida, japokuwa migogoro mpaka leo hii kwa haijaisha kwa sababu ya ile swala, lakini kwa kisaikolojia, kwa namna moja ama nyingine, tunashukuru kwamba tuliweza kumtoa kwenye ile hali ya kwamba mimi na kitu fulani ambacho nimeonekana wa ajabu. Sasa hivi kidogo ukimwangalia mnaweza mkaongea vizuri na mkafesiana vizuri, sio kama kipindi kile.
Kwa majina naitwa Yahya Ramadhani. Uzalishaji ambao mimi nishaushuhudia, tumetoka kwenye mechi huku nanilia Kihinga. Ile siku kuna jamaa yangu anaitwa Abu alijifunga goli. Sasa baada ya kujifunga goli, watu sio unajua waandishi wa habari na wenyewe wakatengeneza poster kila kitu wa template, wakamweka eti kwamba Chasambi wa chuo fulani.
Aha.
Ule uzalishaji sikuupenda kabisa. Umeona? Sikuupenda kabisa kwa sababu alifanya vile sio kwamba yeye mwenyewe alipenda, hamna. Alijifunga goli kwamba ni namna fulani alikuwa anataka aruke tikitaka ila akajikuta
Amejifunga.
mpira umerudi nyuma sasa, kumbe anampigia kipa wake kwa akajifunga, ila watu walitoa comment, ila mimi mwenyewe sikupenda ule uzalishaji.
Okay. Asante sana.
Sawa, hizo ni shuhuda mbalimbali ambazo tunazisikia kuhusiana na udhalilishaji mtandaoni, watu ambao wamekutana nao lakini na namna ambavyo wao wamekabiliana nao au kile walichokifanya kama sehemu ya kupinga udhalilishaji.
Msikilizaji, kuna mifano mingi ya cyberbullying ambayo utakutana nayo kule mtandaoni, kama vile kutukanwa au kuwekewa comment mbaya kwenye posti yako, lakini pia mambo yako ya faragha kuwekwa hadharani kule mtandaoni. Sasa je, unaweza kushiriki ujumbe chanya kule mtandaoni? Tuandikie kupitia 0677 00 00 09 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania kupitia Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X. Sasa kuhusiana na mada hii ya cyberbullying, tutaenda kumsikiliza mtaalamu wa uhalifu wa mtandaoni, na hapa atajadili madhara ya kisheria ya cyberbullying. Lakini pia tutakuwa na mtaalamu wa saikolojia, naye atazungumzia madhara ya kihisia ya unyanyasaji wa mtandaoni.
Sheria za kidijitali, mbali na sheria hiyo ya makosa ya mtandao ambayo nimeizungumzia hapo, kwa maana Cyber Crime Act ya mwaka 2015, Tanzania ina sheria nyingine nyingi sana zinazohakikisha matumizi salama ya teknolojia na yanalindwa na yanasimamiwa na sheria. Tuna sheria ambazo zinaendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia kwa kutokuacha eneo hilo lisiwe eneo salama nchini Tanzania. Kwa kuzitaja kwa ufupi, mbali na hiyo ambayo nimekwisha kuitaja ya Cyber Crime Act, sheria zingine zipo, kwa mfano ya sheria ile ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, kwa kifupi wanaita EPOCA, hii ilikuwa ni sheria mwaka 2010, na kanuni za pia kuna kanuni za maudhui na mitandao za mwaka 2020, na sheria hizi zinasimamia matumizi ya mitandao ya kijamii, matumizi ya tunasema ni social networks, matumizi ya blog, matumizi ya YouTube, matumizi ya mitandao ya kijamii kwa ujumla na njia zote za kijamii au za kiteknolojia unazozitumia kufanyia mawasiliano kwa ujumla wake. Kwa hiyo sheria hizi zinalenga kulinda hasa haki za watumiaji, kuzuia matumizi mabaya na kuhakikisha maudhui yanayowekwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii ni ya kistaarabu na yanaheshimu ya maadili na hayakiuki sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo hizo ambazo nimezitaja. Mfano, mtu yote ambaye anataka labda kuendesha blog au kuendesha chaneli yake ambayo inatoa taarifa za habari au inatoa maudhui makubwa, au anataka kufanya kihalali, yani mtu anafanya shughuli hizo anataka azifanye kihalali, huyu mtu lazima asimamiwe na kusajiliwa na TCRA. Kwa hiyo tunaona mbali na kwamba kuna sheria, lakini pia kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia uendeshaji wa hizi social networks au social media tunasema, kuhakikisha kwamba hazikiuki wala hazikengeuki maadili au misingi ambayo imewekwa na vyombo vya kusimamia ikiwemo TCRA na hii inasaidia sana kuimarisha uwajibikaji kwa nafasi hiyo.
Hii inaitwa Eva Melchior Msaki, ni mwanasaikolojia. Kisaikolojia inaweza kampelekea akapata madhara ya kuanza kupata msongo wa mawazo, anaweza akapata sonona, anaweza pia akataka kujiua kama nilivyosema awali, na pia anaweza akadevelop tunaita post traumatic stress disorder. Hii ni aina ya shida ya kisaikolojia ambayo mtu ameathirika kutokana na ile event ambayo imetokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo anaweza pia tena asitumie mtandao wa kijamii au akawa na hofu sana kutumia social media kwa lengo la kufanya chochote kile, aidha ni kizuri au kibaya, kutokana na namna alivyodhalilishwa kwenye ile mtandao wa kijamii.
Naam, mara baada ya kuwasikiliza wataalamu, na sasa hebu tutazame haki na wajibu wa kidigitali. Tunafahamu kwamba katika dunia ya kidigitali ya hii leo, watu wanatumia mtandao kwa mawasiliano, biashara, elimu na burudani. Hata hivyo, kama ilivyo katika maisha halisi, kwa mtandaoni kuna kuja na haki pamoja na wajibu. Watu wanahitaji kuelewa haki zao za kidigitali ili kujilinda na wajibu wao kuhakikisha mazingira ya mtandao ni salama na yenye heshima. Na sasa hebu tutazame haki za kidigitali.
Haki za kidijitali ni uhuru na ulinzi ambao kila mtumiaji wa mtandao anastahili wakati akitumia majukwaa ya mtandaoni, na haki hizo ni pamoja na hizi hapa. Haki ya faragha. Hii inamaanisha kwamba data zako binafsi kwa maana ya nambari ya simu, kitambulisho, picha, mazungumzo zinapaswa kulindwa dhidi ya ufikiaji usioidhinishwa. Jinsi ya kulinda faragha yako ni kutumia nywila ngumu na wezesha uthibitishaji wa hatua mbili kwa maana ya two factors authentication kwenye mitandao ya kijamii na barua pepe. Lakini pia badilisha mipangilio ya faragha ili kudhibiti nani anaweza kuona machapisho yako. Na usisahau pia kuepuka kushiriki taarifa nyeti za kibinafsi mtandaoni. Lakini pia fahamu sera za ukusanyaji wa data unapotumia tovuti na program. Na sasa hebu tutazame haki ya uhuru wa kujieleza. Hii inamaanisha kwamba kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake mtandaoni bila hofu ya kukandamizwa au adhabu. Vikwazo vinavyoweza kusababishwa na hivyo ni pamoja na haki hii haimaanishi kueneza maneno ya chuki, upotoshaji au kumchafua mwingine. Na hapa serikali zinaweza kudhibiti maudhui ya madhara yanayohamasisha vurugu au ubaguzi. Na haki nyingine ni haki ya kupata taarifa. Hii inamaanisha kwamba watu wanapaswa kuwa na haki ya kupata taarifa bure, ikiwa ni pamoja na huduma za serikali, vifaa vya elimu na habari. Japo sasa changamoto zake ni pamoja na tovuti fulani zinaweza kuzuiwa kwa sababu za kisiasa au usalama, na upotoshaji unaweza kufanya iwe vigumu kupata vyanzo vya kuaminika. Sasa jinsi ya kuhakikisha kwamba taarifa unazopata ni zenye kuaminika. Mosi, fuata vyanzo vya habari vinavyoweza kuaminika. Lakini pia angalia tena taarifa ya kuamini au kushiriki. Usisahau pia kutumia tovuti rasmi za serikali kwa taarifa za kisheria au huduma za umma.
Sasa kwenye haki kuna kuja na wajibu. Sasa tukaangazie wajibu wa kidijitali. Kila mtumiaji wa mtandao anapaswa kuhakikisha kwamba anaheshimu haki za wengine. Hapa anaepuka kuchapisha maudhui yenye madhara au yasiyo na heshima. Lakini pia heshimu faragha ya wengine. Usishiriki taarifa za kibinafsi bila ruhusa. Lakini pia ripoti unyanyasaji mtandaoni na kudhalilishwa pale unapouona. Namba 2, unapaswa kufuata sheria za nchi na kimataifa. Hapa unachotakiwa kufanya ni kutoeneza taarifa za uongo, yaani habari bandia zinazoweza kupotosha au kusababisha wasiwasi. Lakini pia usishiriki kwenye udanganyifu mtandaoni au uhalifu wa mtandao. Na mwisho, elewa kwamba uhuru wa kujieleza haukupi uhuru wa kutokuwa na madhara. Sasa unawezaje kuchangia chanya katika jamii kule mtandaoni? Shiriki maudhui ya kielimu na ya kuinua, lakini pia piga jeki kampeni zinazohamasisha ujuzi wa kidijitali, usalama mtandaoni na ustawi wa akili. Na mwisho, himiza majadiliano yenye afya badala ya mivutano kule mtandaoni. Tukaangazia muundo wa kisheria nchini Tanzania. Nchini Tanzania, sheria zinakuwepo kudhibiti shughuli za mtandaoni na kulinda watumiaji dhidi ya uhalifu wa mtandao. Sasa baadhi ya sheria zake ni kama ifuatavyo. Namba 1, sheria ya uhalifu wa mtandao ya mwaka 2015 inakataza udanganyifu mtandaoni, udukuzi, unyanyasaji mtandaoni na maneno ya chuki. Sasa ukifanya hivi, adhabu yake ni nini? Ni faini na vifungo kwa mtu yoyote atakayekamatwa akifanya uhalifu wa mtandao. Lakini namba 2, sheria ya ulinzi wa data ya mwaka 2022 inalinda data binafsi za watu dhidi ya matumizi mabaya na kampuni, mashirika au watu binafsi. Na inahitaji kampuni kuwaarifu watumiaji jinsi data zao zinavyokusanywa na kutumika. Namba 3 ni sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016. Inadhibiti habari za uongo na upotoshaji, kuhakikisha kwamba taarifa zinazoshirikiwa mtandaoni ni za kuaminika, lakini pia inaruhusu mamlaka kuchukua hatua dhidi ya watu wanaosambaza habari za uongo. Namba 4 ni kanuni za maudhui ya mtandaoni. Tovuti na majukwaa ya mtandao ya kijamii lazima kuhakikisha maudhui yao hayahamasishi vurugu, maneno ya chuki au pornografia. Bloga na washawishi lazima wajisajili na mamlaka ikiwa wanachapisha habari au maudhui ya kisiasa. Na hapa tutazame madhara ya kukiuka sheria za kidijitali.
Namba 1 ni faini au kifungo kwa uhalifu wa mtandao. Namba 2 ni kusimamishwa au kuzuiwa kwa tovuti au akaunti zinazovunja kanuni. Namba 3 ni mashtaka ya kudhalilisha kwa kusambaza taarifa za uongo.
Na sasa baada ya kufahamu kuhusu kanuni za udhibiti wa maudhui mtandaoni, hivi Koleta, unaweza kuchapisha lolote mtandaoni bila madhara ya kisheria?
Hapana, si kweli. Kwa sababu madhara ya kisheria lazima tu yatatokea.
Na kwa sheria za Tanzania, habari bandia zinaweza kutolewa adhabu chini ya sheria hizi za Tanzania.
Hiyo ni kweli kwa sababu kila nchi na hasa Tanzania ina sheria zake kuhusiana na udhibiti wa maudhui kule mtandaoni.
Na kwenye upande wa uhuru wa kujieleza, unamaanisha unaweza kusema lolote mtandaoni bila madhara?
Hapana, madhara siku zote lazima tu yataonekana na yatatokea.
Msikilizaji, bado tuko na wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti hapa mkoani Kigoma, na hapa tunarudi tena kwenye majadiliano tuweze kuangazia wao wanadhani nini kuhusu faragha mtandaoni, lakini tuangazie pia udhibiti wa kutosha kuhusiana na data zetu, na watatueleza kama wamewahi kukutana na udanganyifu mtandaoni au hadaa yoyote ile na namna walivyozishughulikia, bila kusahau imani yao katika uhuru wa kujieleza mtandaoni na vipi inapaswa kuwa na mipaka. Tuanzie kwa mzee wa vuguvugu.
Kuhusu faragha mtandaoni, kwanza watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii wamekuwa si hawazingatii sana hivyo vitu. Yeah, watu wengi wamekuwa hawazingatii. Yaani mtu kitu ambacho anachokizingatia ni kwamba pale anapokuwa anafungua akaunti, anapokuwa anaviweka hivyo vitu vyake. Napozungumzia labda neno siri lake, namba yake, kwa niaba ya kuweza kukamilisha ule usajili wake. Lakini baada ya hapo wengi wanakuwa si wafuatiliaji tena wa vitu kama hivyo.
Baada ya kujisajili.
Umeona? Hicho ni kitu cha kwanza kuhusiana na faragha ya mtandaoni.
Faragha.
Lakini swali la pili nafikiri umeuliza
Na nafikiri tunadhibiti vya kutosha data zetu.
ya hapo kwenye kudhibiti pia na wenyewe ni wachache sana. Yaani kama wapo katika ile 100%, basi naweza nikachukua ni 1% tu, kwa sababu kitakwimu, maana mara nyingi mi huwa napenda kuchukua takwimu kulingana na watu nilionao katika mazingira yangu. Wengi wetu tunakuwa hatuna udhibiti wa kutosha katika hilo swala. Kwa hiyo kama kutoka kuna njia au namna yoyote ambayo inaweza ikatumika ili udhibiti uongezeke, kutushawishi na sisi tuweze kuutumia vizuri, basi ni vizuri ungefanyika. Yeah.
Abubakar,
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba swala zima la usiri au umesema ni faragha ya mitandaoni, kwamba ninavyoelewa mimi ni kwamba ni kitu kukifanya kiwe cha privacy, yaani ni cha kwako peke yako.
faragha mtandaoni.
Na moja kwa moja privacy inakujaje ni kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo tunafanya vitu vingi. Vitu vingi vinafanyika. Kwa mfano kuna mtandao wa kijamii wa TikTok. TikTok kuna sehemu ya draft, alafu kuna sehemu ya kuruhusu posting. Na vitu vingi vinafanyika, mtu anasema labda ngoja nijirekodi tu afu sipost, anaviacha draft. Kumbuka kuna ile na kwenye swala la pili ambalo hatuna udhibiti wa data, unakujaje?
Udhibiti wa data.
Ni kwamba pale unakuta mtu kaeka kwenye draft, kaacha tu, hana ile wala lile, kwamba anaamini ni mtandao wangu, akaunti yangu ya kwangu peke yangu. Unakuta mtu video unayo wewe imetrend, imeendaje? Hujui ile wala lile, ila ni kwamba udhibiti ulikosekana. Na udhibiti unakosekanaje? Ni kwamba unakuta, ni ushauri ambao naweza nikatoa ni kwamba tuna ile tunatumia sio niseme neno la siri. Neno la siri tunaotumia kwenye password ya simu ndio hilo hilo tunatumia TikTok, ndio hilo hilo tunatumia sijui FB, ndio hilo hilo tunatumia wapi. Kwa mimi kama mimi, mtu ambaye anakuja kudukua au kuchunguza moja kwa moja, yeye akili yake ya kwanza ni kwamba ajue kwamba nickname yake ni nini. Anaenda kuangalia nickname imekataa. Password yake anayotumia ni hapa. Password labda ndio hiyo hiyo anatumia kote. Papo imeingia tayari, ushaingia katika matatani. Kwa moja kwa moja napenda kushauri ni kwamba katika password zetu za mitandao yetu ya kijamii ni kwamba tujaribu kuangalia kwamba tuwe na kumbukumbu. Ndio maana unakuta watu wengi tunahangaika tukipoteza tu simu, unakuta account, sijui account yangu nimeipoteza, sijui nimesahau password. Kwa sababu ya hivi ni kwamba tunakuwa na mambo mengi ambayo hatufuatilii mitandao yetu kiundani, wakati mitandao yetu inalinda vingi kutoka kwetu.
Kuna kitu kinaitwa udanganyifu mtandaoni au hadaa. Umewahi kukutana na udanganyifu wowote mtandaoni au hadaa na ulishughulikiaje? Koleta, umewahi kukutana na udanganyifu wowote mtandaoni?
Na ukagana, eh? Mi nakumbuka kipindi nimemaliza chuo. Ilikuwa, I think ilikuwa ni 2022 kama sikosei.
Ilikuwa actually nilikuwa na at that time kulikuwa kuna life fulani hivi napitia, alafu unajua ukishamaliza vile college, yani unachotamani kupata ni pesa, maana wazazi wamespend money huko mwaka wa kwanza mpaka umemaliza chuo, then sasa upo nyumbani, so what's next? Unachokiwaza kichwani kama kijana, unatakiwa upate fedha, ufanyeje?
Uanze kurudisha fadhila.
Uweze kurudisha fadhila kwa wazazi. Sasa mimi kuna mtu ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu, kwa napenda sana kuchat Instagram. Sasa kumbe akaunti yake ilifanyeje?
Ilidukuliwa.
Ilidukuliwa. Umeona? So alivyo ni text mimi nikaamini kabisa, akasema okay, ni fulani, nikaa namjibu. Yaani namjibu haraka sana, za siku fresh mzima. Sasa kuna sehemu fulani Dodoma, si nini nini, ya lazima utume kiasi fulani cha pesa, then you trust me, I sent that money.
Ulituma.
Nilituma, ilikuwa I think ilikuwa ni 60,000. Kwa ajili sijui ya usajili sijui ni nini. Sasa baada ya kama siku 3 napiga ile simu, napiga ile namba, hafanyeje? Hapatikani. Ile account naiangalia, sijui alibadilisha jina, sijui alitoa kwa shilingi elfu ngapi? 60,000. So can you imagine? Udanganyifu ambao nilidanganywa mtandaoni and siwezi kusahau.
Mimi mpaka sasa hivi nimekuwa mgumu wa kutuma hela zangu kwa mtu anayeniomba hela.
Kwa nini?
Kwa sababu ya udanganyifu ambao nilikutana nao mtandaoni. It's a long story. Nani mwingine ambaye amewahi kukutana na udanganyifu mtandaoni na pengine tushirikishe namna alivyokabiliana nao? Fadhili ameguna kwanza.
Yani ninasikitisha kwa kweli kwa sababu ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 4 2023. Hiyo siku nimetoka Rusumo Ngara naenda Bukoba mjini. Fika sehemu moja Kanazi, I think.
Nyakanazi.
Notification kwanza ikafika kwamba kuna watu wanataka kufanya kazi sio kwa Nandy sio nini. Of course ilikuwa kama maajabu. Nandy, who is Nandy? Nandy naye mfahamu mimi. Nikachukua ile simu. Pale kuna namba si watu comment. Jamani mimi kweli hii story ni ya kweli. Alafu kwa wakati huo nipo naelewa Kagera Sugar. Sasa umetoka tunaenda uwanjani pale. Tumetoka tukafika Misenyi tukapitiliza. Sasa tunaenda Kaitaba, kachukua kasimu kangu nikaangalia mpira na laki, ilikuwa ni 1,600,000 per month. Kweli kweli watu wa comment wanahitajika watu Kiwango cha elimu hiki na afford. Miaka guys, yani nahisi lile wai sio wai inakuwaje? Katuma kwanza 200,000. Ndicho yani hela ilikuwepo, siwezi nikakataa, hela ilikuwepo. Tuma kwanza 200,000. Tuma 200,000, oh kuna mambo tunashughulikia, mpaka fomu ikatumwa kabisa. Mtu akapiga mpaka video call. Nani wa kuongea na mimi? Basi tukaendelea. Nimeenda. Kuna process zinatakiwa zifanyike, tuma 150,000. Yani hiyo namba kati ya watu ambao nimesafa nayo mpaka nilienda Ilala nikaitafuta. Huwezi amini. Nimefika Ilala kwa sababu wenyewe walisema wapo Sinza Mall. Nikaenda Sinza Mall. Nikapanda gorofani. Labda nikasema ngoja niweke nini location. Pap, yani search kabisa ningeexpand sioni. Akanipigia yule jamaa simu. Nyika uko wapi? Alifu ananifahamu. Nyika uko wapi? Nipo sehemu fulani. Bro, njoo sehemu fulani. Nenda pale. No, si kwa kumalizia sasa. Tuma 160,000. Lini nikatuma tena. Can you imagine? Katuma tena. Pale moja kwa moja mpaka hapo. Ilikuwa ni 600,000. Naona kama 600,000 hivi, yani nahisi na 30,000 hivi. Nifika kule, nilivyowakosa huwezi amini ile issue. Yaani naamini kwenye maisha yote kama huna mtu huwezi kusucceed. Walikuwa ni matapeli for real, yani nilikuwa yani asingekuwa mtu ambaye ana connection for real. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo.
Nyika, hii ilikuachia funzo gani?
Iliniachia funzo, siwezi nikamwamini mtu yeyote. Yaani hata kama unitumie notification njoo sehemu fulani, nakwambia nitumie hadi nauli, siwezi kugharamia hata 1,000 yangu, siwezi. Yani sitaki kuamini yoyote. Yani hizi notifications za mtandaoni kupitia mitandao of course zilishaniumiza, zikaniumiza mpaka nikafika sehemu nikasema no, kumbe watu wanavyoamini kweli nimepigwa milioni 2. Yani hutakiwi kusema huyu jamaa anajipata. No, real kabisa watu wanapigwa lakini hajui pa kupasemea, hata semea wapi. Yeah.
Mimi kwa upande wangu udanganyifu ambao nikutana nao ni swala zima la Biashara. Biashara niliagiza simu online. Nikaagiza simu online, ilikuwa nikaambiwa kuna punguzo la bei kutokana na kitu unakichukua from the product ambayo inatengenezwa. Sawa, haina shida, nikalipia. Kitu kimekuja, sio siri, ilikuwa sio Samsung. Ilikuwa sio Samsung ukweli, yani ilikuwa ni bodi ya Samsung lakini ndani sijui niseme ni nini. Hata uwezo ukataja simu ambayo inafikia pale, maana hata vision yenyewe ilikuwa sio Samsung for real. Yaani kitu ambacho kiliniuma sana, ambacho kimeniachia funzo kwamba sitowahi tena kuja kununua kitu online kwamba nikiamini sijui kuna hivi nitaletewa sijui nini. Hapana, kwa sababu ishanivunjia uaminifu kwamba vitu vyote vya online sio. Bora nikione mwenyewe dukani na kichukua hapo hapo hivyo.
Jifunze kuwa na connection. Nyika hapa singekuwa na connection hiyo ile ingekuwa imeenda.
Nyika
Lakini kuna kitu kinaitwa uhuru mtandaoni. Unaamini kwanza huo uhuru mtandaoni, uhuru wa kujieleza upo? Na kama upo, unafikiri unapaswa kuwa na mipaka?
Ya, uhuru wa kujieleza unastahiki kuwepo. Ya, na sio unastahiki, upo. Ya, upo hata katika sheria zetu hapa nchini kwetu huo uhuru upo, japo unastahiki kuwa na mipaka.
Ndio.
Ya, kwa sababu mara nyingi sisi tunakuwa tunapojieleza ndio maelezo yetu sisi ambayo tunakuwa ule uhuru ambao tunakuwa tunapewa, mara nyingi huwa tunashindwa namna gani wa kuweza kufanyaje kuutumia ipasavyo. Ya, wengi tumekuwa tunapojieleza huwa tunahitaji kupata kama wafuasi fulani. Yaani sio kwamba unajieleza wewe kuwa kama wewe binafsi kwamba unachukua lile jambo labda kulieleza kutoa kama funzo. Yaani unachukua lile, unaeleza jambo kwa kutegemea kwamba kuna watu utawapata. Aidha na pindi utakapopata watu basi jua ndio kuna dalili ambayo inayotokea huko, mara nyingi huwaga ni dalili ya vurugu, migomo, ya ndio kinachokuja kutokea. Kwa hiyo kama huo uhuru unakuwa upo alafu hauna mipaka, kwa hiyo changamoto yake pia hapo ndio inakuja kutokea, hizo vurugu zinakuwa ni endelevu, watu kutokuelewana, umeona. Lakini kama unakuwa na mipaka, tena mipaka mikubwa, kwa sababu tunaona wapo watu wanaojieleza, wanasiasa wanajieleza, lakini baada ya kujieleza na sauti zao zinasikika hakika na zinafanyaje, zinafanyiwa kazi. Lakini pia wapo ambao wanajieleza, baadaye inakuja kutokea mambo mengine tofauti, yani ya anakuwa hafati maadili ya kujieleza.
Inakuwa shida.
Unajua hata kujieleza pia kuna maadili. Ila kubwa ambalo naloliona mimi katika maadili ya kujieleza ni lugha. Ukitumia lugha rafiki, basi inakuwa inakusaidia kwa kiasi kikubwa.
Sasa tuangazie kuhusu kuheshimu faragha za wengine kule mtandaoni. Faragha ni haki ya kimsingi, iwe mtandaoni au nje ya mtandao. Katika dunia ya kidijitali, kila chapisho, picha au kipengele cha taarifa kinachoshirikiwa kuhusu mtu mwingine kinaweza kuwa na madhara ya kudumu. Kuheshimu faragha kule mtandaoni kunajenga imani, kuzuia madhara na kukuza matumizi ya mtandao kwa njia inayohusisha uwajibikaji. Kwenye mwongozo huu utakusaidia kuelewa umuhimu wa faragha ya kidijitali na jinsi ya kuitunza. Sasa tuangazie umuhimu wa faragha katika dunia ya kidijitali. Mara tu jambo linaposhirikishwa mtandaoni ni vigumu kuliondoa kabisa, lakini pia taarifa binafsi zinaweza kutumika vibaya kwa hadaa, wizi wa utambulisho au unyanyasaji wa mtandaoni. Uvunjaji wa faragha unaweza kuleta madhara ya kisheria au kuvunja uhusiano. Sasa tuangazie ruhusa kule mtandaoni. Daima uliza kabla ya kushiriki. Ruhusa inamaanisha kupata idhini wazi kabla ya kushiriki taarifa za kibinafsi za mtu mwingine, picha au video mtandaoni. Sasa kwa nini ruhusa ni muhimu? Kwanza, inalinda watu dhidi ya aibu, unyanyasaji au madhara. Lakini pia inawapa watu udhibiti juu ya picha na data zao binafsi. Inazuia masuala ya kisheria. Kushiriki maudhui ya kibinafsi bila ruhusa kunaweza kuadhibiwa chini ya sheria za mtandao. Tuangazie mifano ya wakati wa kuuza ruhusa. Kabla ya kuchapisha picha ya kikundi na marafiki, kabla ya kumtagi mtu kwenye chapisho la kibinafsi, lakini pia kabla ya kushiriki mazungumzo ya kibinafsi, na mwisho kabla ya kutuma mawasiliano ya mtu mwingine, anwani ya nyumba au taarifa binafsi.
Sasa Koleta, tunasema kuna jinsi ya kuuliza ruhusa kwa heshima mtandaoni, ambapo tunasema ikitokea umepiga picha na rafiki yako, njia mbaya ya wewe kumweleza kuhusu picha mliopiga ikiwa umeisasisha kwenye mitandao ya kijamii ni pale unapompa taarifa kwamba nimechapisha picha yako, natumai iko sawa. Hiyo sio sahihi. Badala yake ungesema nimepiga picha nzuri ya sisi kwenye tukio, naweza kuiweka? Hiyo sasa ndiyo sahihi.
Kwa hiyo lazima kuuliza kwanza upate ruhusa ndiyo uiposti picha.
Na hapo tunasema hiyo ni njia nzuri ya kuomba ruhusa kwa heshima mtandaoni. Sasa kwa ujumla tunasema kuwa makini wakati wa kushiriki maudhui. Na hebu tuangazie ni vitu gani hasa unapaswa kuepuka wakati wa kushiriki maudhui. Mosi, taarifa za kibinafsi, na hapa namaanisha nambari ya simu, anwani ya nyumbani, nambari ya kitambulisho. Lakini pia picha au video zinazojitokeza, na kitu kingine, mazungumzo ya kibinafsi bila ruhusa. Pia tunasema habari zisizothibitishwa au za uongo zinazoweza kumdhihaki mtu.
Sasa tuangazie vidokezo vya kushiriki maudhui kwa uwajibikaji. Kwanza, fikiria kabla ya kuchapisha. Je, ungependa mtu kushiriki hili kuhusu wewe? Namba 2, angalia kama maudhui ni ya hadhara au binafsi kabla ya kuposti. Namba 3, fungua au kata sehemu za faragha kabla ya kutuma picha za screen. Namba 4, kuwa makini wakati wa kutuma ujumbe. Habari bandia husambaa kwa haraka sana. Sasa Beckham, kwa mfano sasa, rafiki yako ameposti kitu kule WhatsApp kuhusu mambo ya familia yake, mambo binafsi ya familia. Sasa kile kitu unapaswa kukisambaza bila kumuuliza kweli?
Hapana, kwa sababu hali yao ni binafsi na wanaweza wasitake hiyo taarifa kushirikishwa kwa umma. Kwa hiyo kabla ya kuposti lazima kwanza muulize.
Vyema kabisa. Sasa tukaangazia kuhusiana na kutunza heshima ya kidijitali, lakini pia kuwa mkarimu na heshimu wengine kule mtandaoni. Sasa kama ilivyo katika maisha halisi, kuwa na adabu na kujali mtandao ni muhimu sana. Kitu cha kwanza, sheria za msingi za adabu ya kidijitali. Heshimu maoni ya watu bila kuwadhalilisha au kuwashambulia. Lakini pia tumia lugha ya heshima na epuka maoni ya jazba kule mtandaoni. Usifunue makosa au udhaifu wa mtu mtandaoni, yashughulikie kwa faragha ikiwa ni lazima sana. Lakini pia ripoti unyanyasaji mtandaoni badala ya kuhusika nalo.
Sasa haya hapa ni makosa ambayo ni ya kawaida kabisa. Mosi, kuweka picha za watu kwenye machapisho yasiyofaa au yasiyozingatia. Lakini pili, kuchapisha picha za watoto bila ruhusa ya wazazi. Na tatu, kuweka matatizo ya kibinafsi ya mtu kwa umma badala ya kusaidia kwa faragha. Kwa mfano, unaona chapisho kuhusu mtu aliyekuwa na tukio la aibu hadharani. Je, unapaswa kucomment na kucheka kwa pamoja? Jibu lake ni hapana, kwa sababu hii inaweza kuwa cyberbullying. Badala yake kuwa mkarimu na kuepuka kuongeza aibu yao. Na sasa turudi tena kwenye meza ya majadiliano, tukiwa bado tuko na members wetu wale wale ambao ni wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti hapa mkoani Kigoma. Na hapa hebu tuangalie, ikiwa rafiki yako anakutumia video ya kichekesho ya rafiki mwingine akifanya jambo linaloonekana kuwa la aibu, je, unapaswa kuishiriki hiyo video?
Tuandikie kupitia nambari ya simu 0677 0000 09 au kupitia mitandao yetu kijamii @MainFM Tanzania.
Na sasa tunarudi kwa mtaalamu wetu wa usalama wa mtandao akielezea kuhusu hatari za faragha mtandaoni, na baada ya hapo tutamsikiliza wakili Festus Nuvie akijadili kuhusu madhara ya kisheria ya uvunjaji wa faragha mtandaoni.
Kwa kumalizia kabisa nizungumzie tu athari ambazo tunaweza tukazipata kuweza kuweka ama faragha zetu ama taarifa zetu katika mitandao ya kijamii bila kujali. Cha kwanza, unaweza kutapeliwa kama nilivyosema hapo awali kwamba usipoweka password katika vifaa vyetu, cha kwanza unaweza kutapeliwa sababu unakuwa tayari mianya milango yako yote umeiacha wazi. Lakini pia namba ya siri utakayoiweka ni siri yako wewe mwenyewe, huruhusiwi kumpa mtu yeyote. Athari nyingine ni kwamba unaweza kuchukuliwa hatua unapoweza kufanya kutoa lugha chafu au kuanika maudhui yasiyofaa mtandaoni. Lakini kitu kingine, unapofuata zile linki ambazo hazifai, ambazo zitakupelekea wewe kuweza kutapeliwa, kupoteza mapato yako, kupoteza muda wako, lakini kupoteza utu wako na hadhi yako. Kwa hivyo ninachoweza kusema tu ni kwamba ndugu msikilizaji, mitandao ni mizuri sana, lakini mitandao pia ina ubaya wake. Isipotumika vizuri inaweza kutuletea athari mbalimbali. Isipotumika vizuri inaweza kutuingiza katika athari za kuweza kukamatwa na kuangukia mikononi mwa polisi, lakini pia inaweza kudhalilisha utu wetu, kwa sababu tukumbuke kwamba mitandao haisahau.
Mtandao unatunza, ukiweka kitu chako leo kitaishi zaidi ya miaka 30, 50, kitakuwepo. Kuna muda utatamani ukifute, lakini hutaweza kwa sababu mtandao hausahau.
Kwanza tufahamu kwamba faragha ni haki ya msingi ya kila mtu. Yaani kila mtu ana haki yake ya faragha, na kuvunja faragha ya mtu mitandaoni kunaweza kuwa kwa namna tofauti tofauti. Kwanza inaweza kuwa kusambaza picha au kusambaza video au taarifa za mtu binafsi bila ruhusa yake. Huko ni kuvunja faragha ya mtu huyo. Lakini pili, inaweza kuwa kwa udukuzi, kudukua akaunti za watu au akaunti ya mtu husika bila, of course ukishadukua maana yake hakuna ridhaa. Kwa hiyo udukuzi pia unaweza kawa ni namna ya pili ya uvunjifu wa faragha ya mtu. Lakini inaenda mbali zaidi kwenye namna ambavyo hii uvunjifu wa faragha unafanyika, hata kwa kufuatilia maisha ya mtu fulani bila ridhaa yake. Unaweza ukajikuta unavunja hiyo haki yake ya faragha. Na kwa kifupi kuna madhara makubwa yanayotokana na uvunjifu sasa wa haki za faragha, na madhara haya ni madhara ambayo yapo kisheria kabisa. Kwanza ni kesi za jinai, kwamba mtu akivunja faragha ya mtu anaweza akajikuta ameingia kwenye kesi za jinai. Kesi ya jinai tu yenyewe ni madhara, kwa sababu kuna baadhi ya huduma utaweza kukosa au baadhi ya nyadhifa utaweza kuzikosa kama tu ukiwa umewahi kushtakiwa kesi ya jinai, au kufika baadhi ya maeneo kwa sababu tu ukiwa una historia ya kushtakiwa kwenye makosa ya jinai. Kwa hiyo kuwa na hizi criminal records tunasema ni disqualification kwenye baadhi ya nyadhifa. Na hili linaenda sambamba na kufungwa au kutozwa faini, kwamba mbali na kwamba unaweza ukashtakiwa na kesi ya jinai, sasa ukikutwa na hatia unaweza ukadondokea kwenye kifungo au faini kulingana na namna ambavyo kosa ulifanya na namna ambavyo mahakama imeona inaweza kukuhukumu. Kwa hiyo ilikuwa ni la kwanza, na la pili nimeweka hapo kwamba kwanza unaweza ukajikuta umedondokea kwenye kesi ya jinai, lakini pili unaweza ukajikuta umedondokea kwenye kifungo au faini kulingana na uvunjifu wa faragha au kuvunja faragha za watu kwa sababu kupitia mitandao. Lakini jambo lingine ni kesi za madai. Haya mambo yanaenda sambamba kwamba mtu anaweza akawa na kesi ya jinai kwa kosa la jinai, lakini pia kosa hilo likapelekea mtu akawa na kesi ya madai. Na kesi za madai zinaweza kuwa hasa ni zile kesi za madai ya fidia. Kuna kitu nasemaga mtu anaweza kudai fidia kwa ni labda nimepata aibu au nimepata msongo au sonona, nimepata madhara kwa namna hiyo, naweza nikakufungulia kesi ya madai, na kupitia kesi hiyo ya madai basi utawajibishwa kwenye kwenda kulipa gharama ambazo nimeziingia au kulipa fidia kutokana na aibu hiyo ambayo nimeingia au msongo wa mawazo ambao nimepitia au uharibifu wa jina, watu wanasema sana inafahamika zaidi kama defamation. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuheshimu faragha ya watu, na hata unapokuwa kwenye dunia ya kidijitali usione upo kwenye ulimwengu ambao ni hauko kisheria, usione upo kwenye ulimwengu ambao haujalindwa. Huko pia unapaswa kuheshimu faragha ya mtu na kuto kufanya vitu kwa kuvunja faragha ya mtu, na kuto kufanya vitu hasa bila ridhaa ya watu, hasa pale ambapo unatamani kushare au kufanya vitu vya watu au taarifa za watu ambazo hauna uhakika nazo, hujajiridhisha au sio chombo ambacho una mamlaka kufanya hivyo, basi ni vizuri kuto kufanya hivyo, kwa sababu hata ulimwengu wa kidijitali nao umelindwa kisheria. Kwa kuhitimisha, niombe tu kutoa labda rai au wito, nasema kwamba tunapaswa kulinda na kuheshimu hasa mitandao ya kijamii na haki za watu. Yaani tunapokuwa kwenye mitandao ya kijamii tunapaswa kulinda na kuheshimu haki za watu. Huko pia kuna sheria na sheria zimeundwa kwa ajili ya kulinda na kuhakikisha kwamba haki za watu ikiwemo haki ya faragha inazingatiwa na uvunjifu wa namna yoyote ule unashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa. Lakini zaidi Tutumie mitandao ya kijamii kwa busara, kwa upendo na kwa kuzingatia haki za watu wengine. Kama unafanya jambo lolote lile ambalo linahatarisha heshima au faragha ya mtu mwingine mtandaoni, fahamu kwamba sheria inakutazama.
Msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni sehemu ya programu ya mpango wa ushirikiano wa kidigitali Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa balozi wa Marekani Tanzania na kwa ushirikiano na idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani. Kipindi hiki kimetayarishwa na studio za Main FM Radio Kigoma. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania au kupitia nambari ya simu 0677 000009. Kwa niaba ya wote walioshiriki nasi, mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba, kwa pamoja tunasema mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri.